Mtazamaji wa Global TV, hizi ni zama za enzi hizi za Rais John Pombe Magufuli, lakini tunasema katika kipindi hichi ni zama hizi za Mwalimu Magufuli. Kwa kile anachokifanya kupitia uongozi wake, anatufundisha nini kama Watanzania? Professional yake, tukumbuke kwamba huyu aliwahi kuwa mwalimu wa sekondari kabla hajaingia kuwa mbunge kule Chato, na safari yake ya kisiasa ikaanzia hapo. Leo hii niko na mtendaji wa kata ya Kaloleni jijini Arusha. Je, yeye kama mtendaji wa kata aliyepo sehemu ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Mwalimu Daktari John Pombe Magufuli, kipi ambacho anafundishwa wanajifunza?
Kwa majina anaitwa Stanislaus Venus Ismail, kama ulivyosema ni afisa mtendaji wa kata Kaloleni jijini Arusha. Kama ulivyosema, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ni mwalimu. Yaani pamoja na kwamba sasa ni Mheshimiwa Rais, lakini profession yake ya walimu iko pale na maadili yanayo ya walimu anayo pale. Sasa niende moja kwa moja kama mwalimu. Kama mwalimu anatufundisha nini? Kuna mambo mengi ambayo unaweza kuona anatufundisha sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Kwanza ni mtu ambaye anatamani kuwaona watu wake au sisi anaotufundisha tunatumia akili zetu kuweza kutoka mahali hapa tulipo kwenda hatua nyingine. Kuitumiaje akili? Moja, utaona anazungumza sana kwenye mali asili kwamba resources zetu tulizo nazo tuzifanyaje. Kwa anatufundisha kwanza ni namna gani tuzimiliki, lakini namna gani tuweze kuzitumia kutoka hapo twende hatua nyingine. Na kazi moja ya mwalimu ni kuona siku zote mwanafunzi wake anaendelea, kwamba anakuwa anapotoka hatua moja kwenda hatua ya pili, kuitumia akili, kuitumia elimu. Na ndio maana tunasema mheshimiwa ni mwalimu wa kweli ambaye anatamani kuona watu wake wanakwenda, anatamani kuona mazao ya Watanzania, anataka kuona wakitumia vitu vyao. Sasa huwezi kutumia hivi vitu bila kutumia elimu. Lazima kama mwalimu atufundishe, atutoe hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kuna wakati huyu mwalimu aliwahi kwenda kwenye gerezani kule Butimba. Pale alikopo anataka Watanzania wajifunze nini?
Kwanza kuna mambo mengi aliyoonyesha alipokwenda gereza la Butimba. Moja, alieleza mambo mengi kwamba kwanza alitaka kuonyesha upendo kwa watu walioko magereza, wale wafungwa, kwamba wako kule watu kule ndani. Kuna namna nyingi watu wameingia wamefanya makosa kadhaa, lakini wapo wamejifunza. Na alisema kabisa kwamba ukiwa kule magereza kuna watu waliojifunza. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba gereza ni sehemu ya kufundisha watu. Na kama mwalimu alikwenda kuona kwamba hivi vyombo anavyo vilivyo chini yake ikiwemo magereza, kwamba inafanyaje kufundisha watu wake. Na ndio maana alikwenda mbali sana, akaona kwamba iko haja ya kuongeza uzalishaji pia kupitia watu walioko magereza, kwamba waweze kuzalisha. Sasa na kama ni sehemu ya elimu, utaona pia anasisitiza hata wakati fulani akitoa msamaha kwa watu walioko wafungwa, unaweza kuona elimu anayoitoa ni kuwataka wakae watu wema mtaani, wakafanya kazi za uzalishaji ili taifa hili liendelee kupitia wao. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunajifunza sana kutoka kwake kama mwalimu.
Tukimalizia hapo hapo gerezani, aliwahi kutoa msamaha kwa wasanii Babu Seya pamoja na mwanae Papii Kocha, kitu ambacho watu wengi walihisi ni jambo ambalo lisingewezekana kwa aina ya kesi ambayo aliwahi kushtakiwa nayo. Hiyo pia ilikuwa ina maana gani?
Kwa mamlaka alionayo ambayo pia hatuwezi kuhoji sana kwamba yeye anaweza kutoa msamaha kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wakati fulani tunaweza kuhoji sana, lakini sheria inampa mamlaka.
Alitaka tujifunze nini?
Lakini yako mambo anajifunza kwamba hakuna lisilowezekana, na imradi sheria iko pale inampa yeye mamlaka, kwa hiyo hakuna lisilowezekana. Na bado tunaendelea kujifunza kwake upendo mkubwa sana, kwamba anapenda watu wake wote, wote ni wa kwake, Watanzania wote anawapenda, na ndio maana anatamani kuona kila Mtanzania yuko kwenye mstari unaotakiwa kama Mtanzania, kwanza wa uadilifu, lakini mbili wa kufanya kazi. Ni kitu ambavyo anatamani kuona kila mmoja anakaa pale. Hapendi kuona watu wanakwenda kupata adhabu kwa sababu ya vitu ambavyo inawezekana wao wakakwepa, inawezekana wao wakajifunza.
Huyu mwalimu pia amekuwa na tabia anapokuwa kwenye safari zake za misafara, labda anaenda sehemu fulani, akiwa barabarani wananchi wakisimamisha magari wakiongea shida, labda wanafunzi au wananchi, kuna wakati anatoa fedha zake za mfukoni na kuwapatia. Kuna watu walikuwa wakikosoa wakati mwingine wakasema kuna wakati labda si sawa kutoa hela zile hadharani na kuwapatia watu.
Pale mwalimu anataka wanafunzi wajifunze nini?
Kwanza niseme jambo moja ambalo ni rahisi tu, kwamba pengine wamemuona yeye kwa sababu ni kiongozi mkuu anaweza kufanya vile, ndio maana wanahoji. Lakini mbona watu wanahonga? Mbona watu wanatoa pesa kwenye vitu ambavyo si havina msingi? Watu wanatoa pesa kwenye vitu ambavyo kwanza havitufundishi, haviwaondoi watu kutoka kwenye maisha fulani magumu kwenda maisha rahisi. Anafanya vile kwanza moja, kama mwalimu anatuonesha nini tunachotufanya, tusaidie Watanzania wenzetu wenye changamoto mbalimbali. Ziko changamoto za kielimu, ziko changamoto nyingine za kiafya, ziko changamoto nyingine hata za maisha ya kawaida ya chakula, malazi, mavazi. Ziko changamoto nataka tusaidie watu. Kwa hiyo yeye kama mwalimu ambaye pia ni kiongozi anatuongoza kwa kutenda. Kwa anatuongoza, anatuelekeza namna ya kufanya. Kwa ni mwalimu anayetuelekeza sisi tufanye vitu hivyo kwa Watanzania wenzetu. Kwa kitendo anachokifanya kile ni kwamba ni darasa, ni somo kwetu sote. Kwa hiyo hata tukihoji wakati fulani, ukiona mtu anahoji vitu kama hivi, unapata shida na ufahamu wa mtu namna hii kwamba inawezekana hajamuelewa mwalimu huyu anataka vitu gani.
Tunapokuwa shuleni kuna vilanja pamoja na wanafunzi wa kawaida. Nyinyi mlioteuliwa na Mheshimiwa Rais ni kama vilanja. Hii tumbua tumbua ya kila kukicha, badilisha badilisha, panga pangua ili mambo yaende sawa. Inawafundisha nini nyinyi viranja?
Kwanza niseme jambo moja tu kwamba Mheshimiwa Rais anachotaka ni uwajibikaji. Kila mtu kwenye nafasi yake kwanza atambue yeye ni nani. Manake kwa kuhudumia wananchi. Kwa hiyo swala la kuwaondoa watu, kuwabadilisha watu kama anavyoweza kuwaweka yeye mwenyewe ni jambo ambalo ni utaratibu wa kawaida kabisa. Ni utaratibu wa kawaida kwa maana gani? Kwamba anapoona wewe haufiti eneo hili, basi tumweke mtu mwingine anaweza kufanya jambo hilo. Kwa hiyo sioni kama ni utaratibu pia mbaya, ila isipokuwa unatukumbusha, unatusaidia sisi ambao tuko kwenye nafasi mbalimbali za uongozi kwamba lazima tuwajibike kwa wananchi wetu. Kwanza tuwe makini, anatufundisha na kutukumbusha tumfikiri sana kwamba umakini mkubwa sana katika kutimiza majukumu yetu. Lakini anatufundisha tuendelee kuwa waadilifu, maana unaweza kuona sababu zake za pengine kuwabadilisha watu kutoka eneo moja au kuwaondoa, wakati fulani anazisema. Kwa hiyo anapozisema tunaelewa kwamba kumbe huyu ametolewa kwa sababu hii. Kwa na wengine huku tunaposikia tunajua okay, kumbe jambo hili si zuri, tuendelee kuangalia namna nyingine. Kwa hiyo na usione, usifikiri tu anakwenda tu kumuondoa mtu. Mheshimiwa Rais ni mwalimu mwenye upendo sana. Ana nafasi nyingi, wakati fulani anasema, anaeleza kabisa, fulani umekosea hapa, fulani unakosea hapa. Wakati fulani hawasemi moja kwa moja, lakini anatueleza watumishi mnakosea hapa na hapa na hapa. Sasa kama mwalimu ambaye amechukua nafasi yake ya kufundisha na ikifika wakati fulani sasa basi inabidi tu abadilishe au afanye maamuzi ambayo ni yenye hekima. Lengo ni kulipeleka taifa hili mbele.
Okay, tukiwa tunakaribia kwenda ukingoni, unahisi ni maeneo gani hasa ambayo wanafunzi wamemuelewa zaidi sana huyu mwalimu kabla ya kuingia ngwe nyingine?
Wanafunzi, nikianza na mwanafunzi mimi kwanza. Maana kabla tujasema wanafunzi wengi, mimi ni mwanafunzi ambaye nadhani ni mwanafunzi mzuri. Mambo ambayo kwanza nimeelewa, moja, uadilifu. Nikisema uadilifu ni una maana kubwa sana kwamba tunapotimiza majukumu yetu lazima tuwe waadilifu. Na uadilifu ndani yake utaona kule ndani kuna rushwa inazungumzwa kwamba ni lazima tuwe mbali na rushwa. Lakini kwenye uadilifu kutaona kuna mambo mengi ya uwajibikaji na kuchapa kazi, kwamba tunapokuwa tumepewa jukumu la kufanya, tufanye jukumu, tutimize wajibu wetu. Kwa hiyo unaweza kuona. Lakini la tatu ambalo pia ni la msingi sana katika nazungumza, usimamizi wa miradi. Miradi mingi ya maendeleo unaweza kuiona maeneo mengi, ikiwepo hata eneo ambalo mimi nimepewa nafasi ya kuliongoza. Unaweza kuona miradi mingi anayoitekeleza kwa maana ya serikali, kuanzia serikali za mitaa mpaka serikali kuu. Kitu ambacho mwalimu ametusisitiza ni kusimamia, kwa sababu ile miradi inatumia fedha nyingi sana ambazo ni kodi za wananchi, inatumia sana, kwa ni lazima tuzisimamie vizuri. Kwa hiyo hilo eneo tumemuelewa sana mwalimu, kwa sababu miradi inatumia pesa nyingi, lakini ina manufaa makubwa sana kwa wananchi leo na kesho. Kwa ni muhimu sana tukaisimamia kama ili tuweze kuendelea kutoka hapa tulipo. Na ndio maana unaona sasa haya yote yanatuweka vizuri sasa kwenye ramani nzuri, na kama nchi kama Tanzania, lakini maeneo mengi wa Tanzania unaweza kuona sasa tunanufaika na usimamizi huu ambao sasa tumeanza kuburudika, niseme tumeanza kuenjoy, tumeanza kunufaika na vile vya kwetu.
Mwisho kabisa, ni wanafunzi gani ambao unahisi katika kundi lao hawamuelewi mwalimu na unawaambia nini ili wamuelewe huyu mwalimu kama ambavyo wewe unamuelewa?
Wako wanafunzi ambao hawamuelewi, hakika ni wale ambao bado hawataki kubadilika.
Na hawataki kuelewa tunataka nini. Wala rushwa, wasiolipa kodi. Haya ni makundi ambayo bado hayamuelewi. Kwanza wanaokwepa kodi, wala rushwa, wanaoshawishi na wanaotoa na wanaokwepa kodi. Hili ni kundi ambalo bado halimuelewi mwalimu anataka nini. Na mwalimu ana nia njema sana. Ninaposema mwalimu tujue kwamba namsema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye tunaweza tukampa sifa nyingi nzuri sana ambazo ni haki yake na ni sahihi. Hatujamuelewa au niseme watu bado hawamuelewi kwanza kwenye rushwa.
Kabisa hizo sifa, alafu ndo tuendelee.
Ninaposema mwalimu Rais John Pombe Magufuli, mimi naweza kumuita majina mengi, naweza kumuita bulldozer, lakini pia naweza kumuita kwa kweli ni upepo usioweza kuzuilika, lakini naweza kumuita ni mtu anayethubutu, ana sifa nyingi sana, mwenye viwango ambavyo niseme ni zaidi ya tai, unaelewa? Yaani viwango vyake ni vya juu, kwenye viwango ambavyo si vya kawaida. Kwa hiyo ni rais ambaye ninampa sifa zote na anastahili kabisa bila unafiki. Kwa hiyo ndio maana ninasema tunatakiwa sasa tumuelewe. Kwa hiyo yeyote anayekula rushwa, wote wanaohujumu miradi ya uchumi mbalimbali, miradi ya maendeleo, kwa kweli hawa ni wanafunzi ambao bado hawajamuelewa. Kwa hiyo wito wangu wanafunzi hawa ambao ni wanaohujumu uchumi, wanakula rushwa aidha kwa kutoa na kupokea, lakini ambao pia bado hawasimamii vizuri miradi hii ya maendeleo na wanaohujumu, niseme ni wanafunzi wasiomuelewa. Wito wangu kwao wabadilike, tunahitaji kwenda mbele. Dhamira ya rais wetu ni njema kabisa. Inawezekana tusione leo, lakini kesho tutaiona. Inawezekana wasimuelewe leo, lakini kesho wataelewa. Kwa hiyo niwaombe sana kila mtu atimize wajibu wake.
Katika zama hizi za Mwalimu Daktari John Pombe Magufuli ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mheshimiwa huyu, zimetumiwa leo hii vizuri dakika hizi na Stanislaus ambaye yeye ni mtendaji kata wa kata ya Kaloleni jijini Arusha. Anadai kwamba yeye ndo mwanafunzi ambaye anamuelewa zaidi mwalimu kwa kile anachokifundisha kutokana na utendaji wake. Je, wewe kupitia hapo chini unapoweza kucomment na kuwa sehemu ya kipindi hichi, unamuelewa vipi huyu mwalimu kwa namna ambavyo anatekeleza majukumu yake katika miaka 4 hii? Mimi wananiita Korumba Le Babas, comment hapo kistaarabu kuwa sehemu ya kipindi hichi.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.